Kwa jina naitwa Lightness Milamari, ni mkazi wa Manispaa ya Temeke. Nimefurahi sana katika matembezi yangu ya maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu 2018 baada ya kutembelea banda la Manispaa ya Temeke. Kupitia banda hili nimeweza kuelewesha mambo mbalimbali ikiwemo kuhusiana na swala zima la makazi, ambapo nimeweza kuelewa na kufurahia sana baada ya kujulishwa kuhusiana na swala zima la kupata kibali katika eneo husika endapo unategemea kufanya ujenzi wa jengo lolote, na si nyumba peke yake, kumbe hata kuwekeza tu ukuta katika eneo husika tunahitajika kufuatilia kibali. Kwa hiyo nikiwa kama Mtanzania, nikiwa kama mkazi wa Temeke, nimefurahishwa sana na jambo hilo. Napenda kuambia watu wanapokuja kwenye maonyesho kama haya, wapite kwenye majengo kama haya, kama sisi tulivyofika kwenye Manispaa ya Temeke, ili kuweza kupata maelekezo na huduma kama hizi, kwani kitawasaidia pindi panapotokea mambo mbalimbali, ikiwemo kama eneo linahitajika kubomolewa, wanaweza wakapata compensation kupitia vibali ambavyo wamevipata wakati pindi wanapofanya ujenzi. Nashukuru sana Manispaa ya Temeke kwa kuweza kuweka huduma hii katika maonyesho ya Sabasaba. Asante.
Naitwa Magdalena Masawe, afisa mtendaji mtaa wa Mzambarauni. Nimetembelea banda letu la Temeke kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Mojawapo niliyofurahi ambayo niliyopata ni kuhusu swala la maombi ya kibali cha ujenzi. Kwa kweli wananchi wengi hawaelewi swala la jinsi gani wafanye ili waweze kupata kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hata sisi unakuta tunawaambia vitu ambavyo tofauti. Nashukuru leo nimepata hii fomu na nategemea kabisa nitakwenda kuwaelimisha wananchi na nitaonyesha fomu kwa ajili ya kupata kibali cha ujenzi. Hiyo namba moja. Kingine kuhusu fomu ya maombi ya leseni za vileo. Wengi pia wanafanya biashara lakini wanaona ugumu kwanza kufuatilia, lakini naamini tukienda tukiwahamasisha kuhusu swala la vileo na hii fomu ikawepo ofisini, inakuwa rahisi kwa mwananchi kuchukua hii fomu na kuisoma na kuielewa na kutimiza yanayohitajika kwenye fomu hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hayo niliyopata.